Ukienda miji kama Shinyanga, tatizo la maji lina sura mbili. Kwanza, chanzo cha maji. Lakini la pili, upatikanaji wa maji. Sisi hatuna tatizo la chanzo, sisi tuna tatizo la upatikanaji wa maji. Chanzo kipo, yani ziwa letu maji yake yanatumika kwa matumizi ya wananchi. Kwa hiyo unaposema mradi wa Shinyanga watoe maji Lake Victoria mpaka wayafikishe kule, ni mradi mkubwa sana. Lakini sisi ukiambiwa kwamba watu wanasema tunakosa maji, unaweza ukatafsiri uzembe. Uzembe katika mipango, uzembe katika usimamizi. Lakini serikali ya CCM imetafsiri jambo hilo katika kuondokana na uzembe katika mipango na kuondokana na uzembe katika usimamizi kwa kutenga fedha za kutosha kufanya tupate maji kwa matumizi ya wananchi wetu. Kwa hiyo ujio wa mawaziri hao umekuwa na msukumo wa mambo hayo na mambo mengine, na mpaka sasa kuna mambo mengine ambayo yanahusu diplomasia ya kibiashara baina ya nchi zetu yanaendelea hapa mkoani kwetu. Naam.
Mimi niwapongeze sana na nikupongeze pia mheshimiwa kwa jitihada na juhudi kubwa ambazo mnazifanya pia.
Asante sana.
Kabla sijaendelea nimuulize Philbert, mambo vipi?
Salama.
Karibu sana.
Asante. Mheshimiwa, kwanza mimi binafsi nikukaribishe kwa mara nyingine kwa sababu nadhani inawezekana ni mara ya kwanza hapa, lakini pia hongera sana kwa ushindi ulioupata katika uchaguzi mkuu uliopita.
Ni sahihi, ni sahihi. Asante.
Labda tujaribu kuiangalia taswira ya Kigoma na hasa unaweza ukazungumzia hata nje, lakini binafsi nitamani kuangalia katika maeneo ambayo wewe unaongoza kiuchumi. Labda kwa mipango yako, lakini pia kwa namna ambavyo umeiona na vipaumbele. Tunajua kwamba ukizungumzia manispaa ya Kigoma Ujiji tu peke yake ina network nzuri kuelekea mataifa takribani 4 mpaka 5. Kwa maana tunaizungumzia Burundi, tunaizungumzia Kongo, tunaizungumzia Zambia.
Naam.
Unaionaje? Lakini katika ule mwingiliano wa kibiashara mkakati wake ni upi?
Ya. Kwanza niseme kwa ujumla, hali ya mzunguko wa fedha katika mji wetu bado sio nzuri. Na sio nzuri ukilinganisha na tulikotoka. Huko nyuma mzunguko wa fedha katika mji wetu ulikuwa mzuri sana. Kulikuwa na mwingiliano mkubwa wa kibiashara baina ya sisi na mataifa ya jirani, na ulikuwa ukikaa hapa unaona Wakongo wengi sana wanakuja kuchukua biashara mbalimbali, na kadiri wanavyokuja kuchukua ndivyo wanavyoongeza mzunguko wa fedha. Lakini kwa sasa hali si kwa kiasi hicho. Yanaweza yakawa yamesababisha mambo mengi, mojawapo ni kufunguka kwa njia nyingine za kibiashara ambazo Wakongo wameamua kuelekea. Lakini pili ni kutokutulia kwa mataifa haya ya jirani kiusalama. Hakuwapi nafasi nzuri sana watu kufanya biashara kwa uhuru. Lakini zaidi inawezekana vipo visheria na kanuni vya kwetu ambavyo vinakinzana na maendeleo ya kibiashara. Na hivi tumeanza kuvitazama na kuvizungumza katika ngazi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na masuala ya visa, taratibu za mambo ya kodi na forodha, vitu kama hivyo. Tumeanza kuvizungumza na tunaendelea kuvizungumza katika ngazi mbalimbali. Kwa hiyo bado fursa ipo, kwa sababu kuna mambo mengine bado yapo na yataendelea kuwepo. Sisi tuko mpakani na inawezekana tukaendelea kuwa mpakani. Kwa hiyo mpaka bado upo na fursa za kufanya biashara na nchi za jirani bado zipo. Ni kuangalia haya mambo yanayohusu changamoto. Lakini katika mambo ambayo tumekuwa tukiyazungumza na ambayo serikali imeyachukua ni mambo yanayohusu nyenzo za kisasa za usafiri wa kibiashara. Kwa mfano masuala ya meli za mizigo na meli za abiria. Sasa hivi serikali imetenga kwenye bajeti yake. Kwanza iliwekwa kwenye mpango ujenzi wa meli mbili kubwa, moja ya abiria na mizigo, lakini nyingine ya mizigo tu,
Nje ya hizi ambazo
nje ya hizi ambazo tulizonazo sasa hivi. Lakini hizi ambazo tulizonazo sasa hivi zinakusudia kufanywa ukarabati mkubwa, hasa meli ya Liemba. Na nadhani tayari imepandishwa Na inawezekana moja ya swali langu katika wizara inayohusika katika bunge linalokuja kuanza tarehe 30 ya mwezi huu wa tatu ni kuuliza wizara hiyo imefikia wapi, maana tunaona meli imepandishwa lakini ukarabati hatujauona unaanza. Bahati nzuri juzi nilikuwa maeneo ya huko kuangalia kama ukarabati umeanza. Lakini ninachokusudia kusema ni nini? Kwamba upo mpango wezeshi wa kuwafanya wale wanaotaka kufanya biashara kwenda kwa kufanya biashara. Unajua tumekuwa na local boats nyingi, hizi boti zetu za kienyeji ambazo zimekuwa zinaenda huko, lakini nyinyi ni mashahidi kwamba tumekuwa tukishuhudia mara nyingi kutokea kwa dhoruba ambayo imesababisha vifo vya watu na upotevu wa mali. Jambo hilo lisingekuwa jambo jema katika karne hii za sasa, mkawa bado mnaendelea kulia na mambo kama hayo. Kwa hiyo suluhisho ni kuwa na usafiri wa uhakika ambao ndio huu ambao uko kwenye mpango, na utekelezaji wake najua utaanza tu wakati wowote kutoka sasa. Lakini jingine ni kwamba ukiangalia trend ya biashara kati yetu sisi na nchi jirani, ukiangalia kati yetu na Burundi, Watanzania wengi wamekuwa wakitoka kwenda Burundi kufanya biashara. Lakini kati yetu sisi na Kongo, Watanzania wengi wamekuwa hawatoki kwenda Kongo kufanya biashara, ila Wakongo wengi walikuwa wakija huku. Watanzania wanakwenda, si wengi kama ilivyokuwa kwa Burundi huko nyuma. Kwa hiyo tunataka kutengeneza mazingira ya kuwa empower hawa wananchi wetu, na kuwa empower kwa kuwajengea confidence, kwa kuangalia sheria hizi kuwa rafiki, lakini zaidi ya yote kuwawezesha kimitaji ili waweze kufanya kutoka na kwenda kufanya biashara huko. Lakini vile vile kutengeneza mazingira wezeshi kwa hawa watu waliokuwa wanakuja hapa Wakongo wengi. Kwa nini waamue wengine kuchukua ruti ya Zambia, wengine waamue kuchukua ruti ya huku? Kwa nini? Unaona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaendelea katika swala hilo. Na hivi vinakwenda sambamba na kuimarisha reli yetu. Kwa sababu hakuna biashara inayoweza kuimarika kwenye soko la kwetu hapa Kigoma kama hujaimarisha reli. Kwa sababu mizigo inayokuja kwa reli kwanza ni mizigo mingi, lakini pili inakuja kwa gharama nafuu kuliko kuileta kwa magari. Kwa hiyo hatua ya kuimarisha reli na kuweka bandari kavu hapa kutawezesha sana kufungua biashara baina yetu sisi na wenzetu.
Okay. Sasa hamuoni kwamba labda kama serikali au kama viongozi kwamba inawezekana hao wa mataifa ya jirani ambao kidogo hali yao haijatulia ingekuwa ni fursa, nikimaanisha kwamba inawezekana wasiwe na muda wa kufanya shughuli za uzalishaji hasa biashara ya mazao ya chakula. Na Kigoma tunajua moja ya sifa yetu ya mkoa wetu, tuna miaka mingi sana hatujawahi kupata balaa la njaa. Nafikiri kama kumbukumbu zangu zitakuwa ziko sawa, inawezekana kama ni miaka ya 70 huko ndo iliwahi kutokea na tukaingia kwenye kilimo cha mhogo.
Ya 74.
Sasa kwamba inaweza ikawa ni fursa, lakini sasa hiyo fursa muda mwingi imekuwa kama vile imepotea.
Ya, ni kweli kwamba matatizo ni sehemu ya fursa na mafanikio ni sehemu ya fursa. Ndio maana nasema wakati mwingine usihangaike kupiga kelele na tatizo, angalia jinsi ya kulitumia tatizo kuwa fursa. Lakini kuna matatizo mengine yanatoa fursa kwa upande mwingine na yanafunga kwa upande mwingine. Kwa mfano, matatizo ya kiusalama yanaweza yakatoa fursa ya wewe kufanya biashara na watu hao, lakini yakakupa riski kubwa katika biashara kutokana na kutokuwepo kwa usalama. Kwa hiyo nayo ni ya kuangalia vizuri. Lakini kitu ambacho nakubaliana na wewe kwa 100% kwamba hata kama hatuwapelekei hizo bidhaa kwa kuhofia labda hali ya nchi si tulivu, lolote linaweza likatokea, dhuluma, unyang'anyi na hivyo, lakini bado sisi tuna uwezo wa kutengeneza mazingira wezeshi ya wao ambao wanapajua kwao na wanaweza kukabiliana na changamoto za kwao, kuwa vitu vingi wanavyovihitaji wakavipata hapa Kigoma. Na ndio maana ya kuweka bandari kavu. Lakini zaidi ya yote ni kwamba huko tunako kwenda mbele, tutakapofika mahala tukafanikiwa kupata umeme wa uhakika, tutakuwa na vitu vingi ambavyo tutaweza kuvichakata na kuvizalisha hapa ambavyo vinakwenda Kama bidhaa badala ya kwenda kama malighafi, kwa maana ya kwamba tukiwa na umeme wa uhakika hapa tukaweza kuvutia uwekezaji wa viwanda vya saruji badala ya mtu kufikiria namna nyingine. Saruji inaweza ikatoka hapa ikaenda DRC ikaenda Burundi, lakini kwa sababu unajua hapa sisi tuna mawe mengi ya ile limestone ambayo ni material ya kutengeneza cement. Ukienda eneo lote kutoka Uvinza, Muhamila hiyo kuja mpaka Simbo hapo, hayo mawe yanapatikana. Kwa hiyo ni fursa. Lakini kama hivi tunaingia kuwa majiant wa kilimo cha michikichi, tutaweza kuzalisha mafuta, kuyarefine na kuyauza yakiwa mafuta bora. Unaona, soko lipo DRC Congo la kutosha, lipo Burundi la kiasi, lakini inawezekana hata Zambia likawepo kwa kiasi hicho. Na bidhaa nyingine ambazo tunaweza tukazichakata kwenye viwanda.